Neema anasema huyu ndo mwanaume wangu wa kwanza katika maisha yangu, yeye ndo ameweza kunionyesha ulimwengu wa mapenzi. Anasema kama mwanzo ilivyokuwa, lakini sasa hivi ninamfurahia sana. Na enjoy kila kitu kutoka kwa baba mdogo na vile ambavyo ananipa huduma na kunijali. Nampenda sana. Na malalamiko mengi nimekuwa nikisikia mama mdogo akizungumza hasa kuhusiana na mume wake. Lakini mara zote nimekuwa naona kama mimi ndio nastahili kupendwa zaidi. Sikuwahi kujali hata malalamiko ambayo analalamika. Neema anasema majira mengi tu ambayo tunakuwa tuko na baba mdogo na mama mdogo anapiga simu na simu hazipokelewi. Sikuona kama ni shida, kwa sababu hata mimi niliona nastahili kupendwa pia. Na kwa sababu tunapendana pia, mimi pamoja na babangu mdogo. Na Neema anasema basi siku zilizidi kusogea. Nakumbuka siku moja mama mdogo aliweza kuzungumza nami. Akaniambia, babako mdogo yani hata simuelewi. Ananifanya mimi nakuwa ni mwanamke sasa, angalia. Yani hanipi hitaji langu, unaona hanipi hitaji langu. Kwa hiyo kuna muda mwingine inabidi sasa niamini nianze kuhangaika. Sipendi kuwa muhuni, lakini najikuta sasa kwa sababu hajali chochote kuhusu mimi. Hana wivu na mimi, hana upendo na mimi kabisa. Malalamiko kama hayo niliweza kumsikia mama mdogo akiwa analalamika kuhusiana na baba mdogo kutokumpenda. Na mimi ninapokaa na baba mdogo ananiambia ni kweli, yani mimi sijai kumpenda mamako mdogo, nakupenda wewe. Basi haya maneno kwa mwanaume ambaye unampenda unaona yani kama ndo una bahati. Ndivyo ambavyo na mimi nilizidi kuifeel hiyo hali, yani kwamba wow, mimi napendwa. Yani mimi ndo kila kitu kwa huyo mwanaume, yani hatuwezi kuachana kwa mazingira yote yale. Na yuko tayari kwa ajili yangu kwa mazingira yote yale. Penzi letu liliendelea kuwa na siri, japo nilikuwa naamini kuna majira na nyakati pengine mambo yanaweza kujulikana, kwa sababu kabisa yani hata tunapokuwa nyumbani ni kweli ni baba mdogo, lakini nakuwa na wivu naye kweli. Nikimuona kwa mfano kama mama mdogo anampetipeti, najikuta na wivu automatic tu naanza namwambia sasa na wewe ndo unafanyaje hivyo? Yani unajua mambo ya wivu tena. Lakini katika yote siku zilisogea mbele. Mimi nimekuwa na mahusiano na babangu mdogo toka siku zile ambazo aliweza kuniingilia kwa nguvu. Kwa form 1, form 2, form 3 na mpaka nikafika form 4. Niko na mahusiano na baba mdogo. Na hivi nazungumza, yani baba mdogo pamoja na mimi, yani kama penzi tumelianza jana. Jinsi ambavyo tunapendana sana. Na ndivyo ilivyokuwa. Haya anatuambia ndugu yetu anaitwa Neema. Neema anasema basi hata nilipokuwa kidato cha 4, kwa sababu tulikuwa tunaendelea na mahusiano yetu kama kawaida na tupo na mipango, kwa sababu mdogo aliniambia nitakapomaliza kidato cha 4 atajitahidi kuhakikisha naenda 5 na 6, nitaenda pia na chuo. Akiniambia nataka kukuweka mwanamke wa hadhi. Na sasa hivi kwa sababu uko under mamako mdogo, kwa hiyo kuna vitu nashindwa kukufanyia. Kwa mfano kama kukununulia usafiri wa kwako, kusema kuanza kukujengea nyumba, japo kujenga nyumba kiko kitu hicho kiko ndani ya uwezo wangu. Hebu maliza kwanza form 4, afu mengine tutayajenga. Kwa hiyo nikiwa form 4 hadi nyingi sana baba mdogo aliendelea kuniambia. Neema anasema basi nakumbuka tuliweza kufanya mtihani wa mock kama kawaida, taratibu za elimu zetu za Tanzania. Basi iliweza kufika msimu wa kuweza kuhitimu kidato cha 4. Nakumbuka sana nilikuwa nipo katika mtihani na hii ilikuwa ni mitihani ya mwisho mwisho. Neema anasema niliweza kujiandaa vizuri kabisa, na kati naondoka nilihisi nimechelewa, kwa hiyo ilibidi nifanye haraka haraka sana. Kwa moja kwa moja nikatoka nikaenda zangu mpaka shule, nikafika shule na tukaingia kwenye mtihani, nikafanya mtihani wangu, lakini nikiwa nipo bado katika chumba cha mtihani kuna kitu nilikumbuka. Simu iko wapi? Sijahifadhi sehemu nzuri. Na ni kweli katika kufanya haraka haraka ile simu niliweza kuisahau kitandani. Na hiyo ni mistake ambayo sijawahi kuifanya.
Na mama mdogo naamini hajui kama mimi na simu. Lakini niliweza kuiacha ile simu kitandani. Na mara nyingi simu hii mimi hutumia kuchat na baba mdogo. Tunazungumza sana kuhusu mapenzi, mahusiano yetu, mipango tuliokuwa nayo na vitu kama hivyo. Mara nyingi hufuta message, lakini zipo pia message ambazo zimebaki. Niliogopa sana pale nilipokumbuka, yani ni kitu ambacho nakumbuka kwa ghafla. Na niko shuleni, nikasema sasa itakuwaje hapa, lazima niweze kurudi. Lakini nikawa najipa moyo, kwani mama mdogo anaweza akaingia kule chumbani, ataingia kufanya nini? Lakini tu hofu ikaniingia, kama vile ambavyo mtu anaweza sahau kitu na ukakumbuka kwamba inaweza ikawa sio salama sana. Ndivyo ambavyo na mimi niliweza kukutwa na hali hiyo. Neema anasema basi sikuwa na raha kabisa, sikuwa na raha kabisa. Niliweza kungoja basi, tulipoweza kukamilisha niliweza kurudi nyumbani haraka sana. Na Neema anasema nilipoweza kurudi nyumbani niliweza kufanikiwa kuingia kwenye geti. Ninaingia hivi sebleni, niliweza kumkuta mamangu mdogo akiwa amekunja nguo zangu, ameweka katika mabegi yangu, yuko nayo pale sebleni. Akaniambia, Neema, kumbe naishi na wewe miaka yote, ninakupenda kama mwanangu. Najua sina makamilifu, pengine nakuwa nakukosea, pengine mimi mama mdogo mbaya, lakini kumbe naishi na wewe ni mke mwenzangu huko ndani. Vitu vyote ninavyokufanyia kweli Neema, umeamua kuwa na mahusiano na mme wangu, umenibebea mme wangu. Wakati nahangaika mwanaume huyo ambadilika, kumbe ni wewe ndio ambaye uko na mme wangu. Neema anasema yani sikutegemea, japo nipo kwenye mahusiano ambayo unajua ni hatari kama hivi. Nilinyamaza kimya. Mama mdogo aliniambia mimi nakuua. Ninakuua Neema, yani siwezi kukuacha ukaishi kabisa, umenitendea ubaya sana Neema. Sikustahili kutendewa hivi. Kosa langu ni mimi kuja kukuchukua kijijini. Kosa langu ni mimi kumshawishi huyu mwanaume aje akusomeshe. Umeamua kweli kabisa kuweza kunisaliti mamako mdogo na kumbeba mwanaume na kumfanya kama mume wako, na ni ndani mwangu. Kwa nini Neema usingeamua kuondoka na ukaenda kutembea naye uko mbali mimi nisijue? Hebu angalia moyo wangu sasa hivi unavyohangaika. Nasikia vibaya kwa sababu ni bora angekuwa mwanamke wa mbali. Ni wewe mwanangu Neema niliyekutoa kijijini mimi mwenyewe. Nimekuja nimekufundisha maisha mjini, nimekununulia nguo Neema, nimekuvalisha nguo nzuri, nimekupa mahitaji yote, nimehakikisha kwamba hakuna hitaji unalikosa. Kumbe ni mimi ndio na makosa. Na yakumbuka haya maneno mamangu mdogo aliyazungumza. Yaani mimi hapa sasa hivi sina la kuzungumza. Nilibaki tu nikiwa nimesimama, yani sina la kujitetea. Mama mdogo akaendelea kuniambia, unatumia simu Neema, yani umenunuliwa simu na mume wangu Neema. Haya yote nilivyoyasikia, hakika sikujisikia vizuri kwa jinsi ambavyo nilimuona mama mdogo. Nakumbuka mama mdogo akaniambia, mizigo yako hii hapa, lakini Neema, kitendo ulichonitenda mimi, huwezi kuishi maisha ya amani Neema. Nenda popote pale, huwezi kuishi maisha ya amani, na mimi siwezi kukuacha Neema. Hapo ndipo mama mdogo alipoweza kusimama akasema, wewe sio mwanangu, wewe ni mke mwenzangu. Kuanzia leo wewe ni adui yangu. Siwezi kula chakula pamoja na wewe wala kuishi pamoja, na popote tutakapoonana sisi ni maadui, kwa sababu wewe umeniibia mume wangu. Neema anasema mama mdogo aliweza kunisogelea pale na akiwa na kucha zake na kuweza kunikwangua, yani kwa nguvu akiwa amenishika akiniambia, Neema mimi nakuua, nakuua Neema. Ulikuwa ni ugomvi mkubwa, lakini mimi sasa sina la kujitetea, yani hapa sina la kusema. Ni sawasawa kama ni mtu ambaye nimefumaniwa, kwa sababu ina maana kuwa sahau kwangu simu ndo kosa nilolifanya. Ina maana mama mdogo kaona kila kitu, na ndio maana mpaka amekunja hizi nguo na akasema, yani sitaki kukuona katika maisha yangu, wewe sio ndugu yangu tena, na lazima nyumbani wote wajue tabia ambayo umenifanyia. Waliweza kunitolea mizigo na kuweza kunitupia nje, lakini mama mdogo alikuwa na hasira sana. Aliweza kunipiga, lakini hakuishia hapo, akasema mimi nakuchoma moto, na kuchoma moto. Kwa hasira ambazo mama mdogo alikuwa nazo, aliweza kuambiwa kutoa amri aletewe mafuta. Kwa hiyo akanimwagia mafuta taa. Amenimwagia mafuta taa, akasema leteni tairi, mimi namchoma. Yani hivi naweza nikawa nimezungumza, lakini ugomvi haukuwa mdogo. Ugomvi ulikuwa mkubwa sana.
Lakini nikajikuta niko speechless kwa sababu yani ni kweli hakuna kitu cha uongo hapa. Ni kweli mimi nina mahusiano na baba mdogo, na ni kweli kabisa naweza nikawa nakosea, lakini nampenda huyu mwanaume. Naweza nikahukumiwa kwa namna yoyote ile, niko tayari, lakini nampenda. Yani ndio mwanaume ambaye niko naye na ndio namfurahia, lakini siwezi kusema hapa. Ilibidi tu ninyamaze na kuendelea kushuhudia haya ambayo yaliendelea kutokea. Nakumbuka baba mdogo alikuwa ameshapata taarifa kuhusiana na hiki kilichotokea, na maana alitaarifiwa na wengine ambao wako hapa. Kwa baba mdogo akawa amekuja pale na kuweza kuamlia, na baba mdogo akawa anamwambia mama mdogo, muache, muache. Sasa mama mdogo akawa anamwambia mume wake, mume wangu, yote haya unanitendea mimi, mbona sistahili kutendewa haya? Kweli mume wangu unakuwa na mahusiano na mimi na mwanangu, nimekukosea nini mpaka nistahili adhabu kubwa kiasi hiki? Lakini nakumbuka baba mdogo aliniambia, aliweza kumwambia mama mdogo na vile tulivyokuwa hapa katika ugomvi, akasema kwa unataka kumuua, kwa umemwagia mafuta hata unataka kumuua, unaweza ukamuua mwanao, ina maana huyo sio mwanao, huwezi ukamtendea hivi hata kama amekukosea. Hayo aliweza kuyazungumza baba mdogo, na akamwambia siko tayari niweze kushuhudia unamdhuru mwanamke nayempenda. Yani hivyo ndivyo ambavyo baba mdogo aliweza kumwambia mama mdogo kwamba yani hawezi kushuhudia mimi nikipata madhara yote yale, na yuko tayari kwa lolote kuhakikisha mimi niko salama. Na hapo ndipo ambapo mama mdogo alichanganyikiwa kabisa, akasema jamani, hii dunia ina nini? We mume wangu, huyu si ni mwanangu huyu, huyu si tumeenda kumchukua kijijini kuja kumsomesha. Sasa inawezekanaje ukasema maneno haya? Ni wapi mimi nilipokukosea? Kila siku umekuwa ni mwanaume mbaya, hunipi haki yangu hata kama mke. Kila siku nimekuwa ni mwanamke wa kujeruhiwa, wa kuhangaika pia. Leo unanitamkia maneno kama hayo. Kwa hiyo kosa langu ni mimi kwenda kumchukua mtoto na kuja naye huko mjini. Nakumbuka baba mdogo hakuweza kuruhusu nipate tatizo lolote nikiwa hapa. Baba mdogo aliweza kuniingiza katika gari na tukaweza kuondoka na baba mdogo pamoja na zile nguo, lakini tulipofika sehemu nikamwambia apake. Nikamwambia mimi nimeacha hela zangu. Akaniambia wapi? Nikamwambia mbona ndani nimeacha hela zangu, naomba ukanichukulie. Na Neema anasema ni kweli huyu baba mdogo mimi alikuwa akinipa fedha. Mara nyingi tukikutana kwenye starehe zetu ananipa fedha. Ananipa fedha, kwa hiyo nilikuwa na fedha nyingi nimeziweza kuzihifadhi. Nilikuwa nimeziweka chini ya godoro. Naamini mama mdogo anaweza akawa hajafungua godoro. Basi baba mdogo akaniambia fedha kitu gani? Tutatafuta fedha nyingine. Nikamwambia hapana, ukanichukulie zile fedha. Na kweli baba mdogo aliweza kunisikiliza na kwenda na kaniletea hizo fedha. Akasema fedha ulikuwa unazihifadhi? Nikamwambia ndio. Nikamwambia nimejisikia vibaya sana. Ndio tupo kwenye mahusiano, nilijua kuna siku itakuja, lakini sikujua kama hiyo siku iko karibu kiasi hiki. Baba mdogo aliniambia usiogope na wala usitishwe na chochote, mimi niko upande wako. Na kupeleka hoteli sasa hivi utaenda kulala, lakini nitakupangia nyumba. Na sio hivyo tu, nitakujengea nyumba yako pia. Hautaishi maisha mahangaiko. Nikamwambia lakini baba mdogo, nahisi tunaenda kuwa na vita kubwa pia na ndugu na watu wataniona mimi ni mtu mbaya. Baba mdogo akaniambia wewe sio mtu mbaya. Yani kama mbaya ni mimi, wewe sio mtu mbaya, na mimi niko tayari kuambia watu kwamba pamoja na yote lakini wewe ndio mwanamke ninayekupenda. Hicho ndicho kitu ambacho baba mdogo aliniambia, na akaniambia nifute machozi. Yuko na mimi katika wakati wote ule na hawezi kuniacha eti kwa sababu ya kilichotokea. Na akaniambia niko tayari kuweza kumwacha yule mwanamke, nitamwacha kabisa ili nije niishi na wewe. Nikamwambia kweli? Akasema kabisa. Nikamwambia na vipi mimi familia watanitenga? Akaniambia watakutenga siku za mwanzo, lakini baadaye watajua, kwa sababu sisi ni watu ambao tunapendana. Baba mdogo aliweza kunichukua na moja kwa moja kuweza kunipeleka hotelini, na tuliweza kulala na baba mdogo, nakumbuka siku hiyo. Na akaniambia usijali, kila kitu tasimamia. Nakumbuka sana. Simu niliyokuwa nayo mama mdogo aliweza kuivunja vunja, kwa hiyo sina simu. Baba mdogo alienda kununulia simu nyingine tena nzuri zaidi. Akaniambia hutakiwi kuwaza chochote. Najua ndugu atakuattack kwa maneno mengi na yatakupa hofu, Lakini angalia jinsi ambavyo tunapendana na tunaishi maisha ya furaha. Haya yote tulizidi kufarijiana. Basi haya ndo yale yaliweza kutokea zaidi katika safari hii ya maisha ambayo nimepitia. Ndugu yetu anaitwa Neema akitujuza haya katika safari ya maisha yake.
EFM.
EFM naipenda, EFM naipenda, ni redio yangu kabisa kabisa. Oh, kabisa kabisa, imejaa burudani tele ndani tele. Nikisikia spati kero, nikisikia spati kero, vipindi vitamu tena vya kisasa, tena vya kisasa, redio haina makelele makelele. Namba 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 ya bahati.
Hii ni safari ya maisha. Ndugu yetu anaitwa Neema, naye akishare nasi haya nasi tuweze kujifunza kupitia yeye. Neema anaendelea kutufahamisha haya katika safari ya maisha yake. Neema anasema niko hotelini na ni hoteli nzuri tu ambayo baba mdogo ameweza kunipangia hapa nikae siku chache, huku akiendelea kuweka mazingira mazuri ili niweze kupata nyumba. Nilikuwa nipo katika kuhitimisha mitihani ya mwisho mwisho ambayo nilikuwa nikifanya, lakini nakumbuka mambo hayakuwa rahisi katika nyakati hizi, mambo hayakuwa rahisi. Niliweza kupata ile line yangu ambayo ilikuwa imevunjwa pale, kwa hiyo nikawa nayo. Niliweza kupigiwa simu na ndugu baada ya wao kuweza kujua kile kilichokuwa kimeendelea. Kila mmoja aliweza kunilaumu. Nakumbuka mamangu mkubwa aliweza kuniambia, hujafanya vizuri. Hata kama unasema wewe na huyo mwanaume unapendana naye, lakini hujamtenda mwenzio vizuri. Mwenzako yupo katika maumivu makubwa sana na anatamani kuongea na kila mtu kuweza kueleza uchungu wake. Haujafanya vyema. Kwa hiyo katika wote ambao waliweza kunitafuta, kila mmoja aliweza kutoa lawama. Nilikuwa namwambia ba mdogo, ba mdogo, ni mahusiano gani haya ambayo tunaenda kuwa nayo, kwa sababu mbona kila mmoja ananishambulia? Aliniambia usimwangalie yoyote, nitazame mimi pamoja na wewe. Mimi siogopi katika hili kwa sababu wewe ndio mwanamke anayekupenda. Hiyo ni sentensi ambayo aliendelea kuizungumza ba mdogo. Mama mdogo aliweza kunitafuta kwa udi na uvumba, na aliniambia nitakutafuta na nitakupata, na kama akili zako zinakwambia umenitenda sawa, hujanitenda sawa. Na kwa sababu uko duniani unaishi, na wewe yapo siku yatakukuta kukuumiza moyo zaidi ya haya ambayo amenikuta mimi. Akaendelea kujilaumu kwa wema wake kwangu, kwa nini aliweza kunichukua. Asingenichukua pengine asingepatwa na hayo yaliyoweza kutokea. Lawama ni nyingi sana. Lakini ba mdogo aliweza kunihamisha kutoka hapa kwenye hoteli na tuliweza kupanga nyumba. Nyumba tu nzuri ambayo ilikuwa na vyumba viwili vya kulala na sebule. Nyumba tu ya kisasa ambayo aliweza kunipangia. Na akaniambia tutaishi hapa. Lakini akaniambia siwezi kuacha kwenda kule nyumbani, yani kule kwa mke wake. Na akananiambia yule anaongeaga sana, anaongeaga sana, usijali. Mimi nimeshamwambia inabidi akubaliane na hicho kitu. Na nimeshamwambia kwamba imetokea, imetokea ilivyotokea, lakini siwezi kukuacha. Nimeshamwambia kwa sababu nampenda mdogo mwanao, yani nimeshamwambia mamako mdogo. Anazidi kukasirika, lakini najua baadaye atakuja kukubali. Hivi ni vitu vya kawaida, sidhani kama ni vitu vya kuweza kuumiza kichwa kiasi hicho. Ba mdogo aliendelea kuchukulia kama ile jambo rahisi, na kwa sababu yeye alikuwa anaona rahisi, na mimi nikawa nasema potelea mbali. Ba mdogo alianza kuniambia utaanza Kuwa na nyumba yako, utakuwa na maisha yako, asikutishe. Utaenda kuwa na maisha mazuri kuliko hata yeye. Na mimi niko pamoja na wewe. Na Neema anasema basi nikazidi kujiachia na babangu mdogo, na yote malawama yote nikatupa kule. Nikaamua kuweza kuchagua maisha ya furaha mi pamoja na baba mdogo. Na majibu yangu ya mtihani yalipotoka nikawa nimefeli kabisa, nimepata 0. Yaani 0 kabisa nimepata. Lakini baba mdogo akaniambia naweza nikarisiti, nikamwambia mimi sidhani kama naweza nikarudi shule, labda niweze kufanya biashara. Akaniambia mawazo mazuri. Yote haya tuliweza kushauriana, lakini akaniambia ni vyema hata tuweze kujenga, tuwe na nyumba yetu. Na wakati huo mimi ni mtu wa kuishi maisha ambayo ina maana hamna mtu anayejua niko wapi na nafanya kitu gani. Na kweli baba mdogo aliweza kupata eneo na akanipeleka, akaniambia ile eneo ni la kwako, kwa tunaenda kuanza ujenzi. Utachagua ramani unayotaka ya nyumba, tutajenga nyumba hiyo hapo. Lakini sio hivyo tu, baba mdogo akaniambia ni muda umefika, natakiwa niwe na usafiri wangu. Nakumbuka baba mdogo aliweza kunionyesha aina ya magari mazuri ya kisasa, na kuna gari ambayo nilikuwa nalipenda zaidi, na akaniambia basi ile gari tutaliagiza. Tutaliagiza kutoka nje na litakuja kwa jina lako na utaenjoy kulipanda na nini na nini vingi. Nilianza kujifunza driving, maisha mazuri. Sasa hivi tu mimi na enjoy, atajijua mwenyewe mama mdogo huko na maisha yake, mimi naendelea na maisha yangu huko. Anatuambia ndugu yetu anaitwa Neema. Gari iliweza kuagizwa baada ya muda ikanifikia. Basi na mimi kwa sababu nishajifunza driving, sasa hivi ni mwanamke ambaye nipo kwenye usafiri, gari yangu ya kisasa, sio gari za zamani, gari nzuri ya gharama, ba mdogo aliweza kuninunulia. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Neema. Kwa nini Neema anatueleza haya? Mimi natamani uweze kumsikia tena na tena katika hiki ambacho Neema anazungumza. Naamini kuna kitu utaweza kujifunza kupitia Neema. Karibu kesho katika mwendelezo zaidi wa ripoti ya leo hapa.